Yo, what's good? This is Mwendokasi TV kama kawa wiz kama kawa, lakini leo nakupigisha break kwa sababu nataka nikupe tofauti ya kitu kimoja. Kuna tofauti kati ya kunyoa na kunyolewa. Sasa unataka kujua sehemu ya kunyolewa, chillax. Hii ni Mwendokasi TV one more time. Inaitwa Kidde the Best, Kidde the best behind the camera. Anaitwa JM John Mwonga. Tupo kwenye moja kati ya barber shop kali sana, yani one among the best best barber shop in town, na hapa panaitwa Cutting Master Barber Shop. Unataka kujua mazuri ambayo yanafanyika hapa, so tumekuja hapa tukusogeze uweze kujua. That's why nakwambia kuna tofauti kati ya kunyoa na kunyoa Cutting Master Barber Shop, kwa sababu hapa unanyolewa. Let's check it out, yo. Alright, so kwa kuanzia si mbaya kama tukacheck kwanza na the CEO himself wa hapa Cutting Master Barbershop, tupige naye story tujue mengi kuhusiana na hapa. Let's check it out, wenzetu. Naona hapa mtu anarekebishwa na nini. Of course mtoto mzuri, nisiseme tu mtu mtu, sawa eh? Oi, ni aje?
Fresh inakuwaje baba?
Bana shwari.
Oji sana mzee wangu.
Sija wakahisi labda ndo mtoto mzuri anarekebishwa huyo huku. Mambo mzima.
Poa, mi mzima.
How do you feel?
I feel good.
I say, anakijua. E bana, leo tumefika hapa Cutting Master na tuko na bwana Cutting mwenyewe bana. Wakufahamu kwa majina au momo inatosha?
E bwana, tuishi humo kwenye Cutting Master inatosha.
Au sio eh?
Yep.
Nimeambia watu kuna tofauti kati ya kunyoa na kunyolewa Cutting Master Barbershop. Maliza huo msala, mimi niliropoka tu.
Alafu kama ulikuwepo vile. Ndo siku zote afu ndo slogan yetu. Kuna utofauti kati ya kunyoa na kunyolewa. Huku si tunapendezesha, hatunyoi. Hiyo ndo kazi yetu. Yep, iko hivyo.
Haina noma bana. Hapa mwanangu naona watoto wa kike wengi sana. Hata mtandaoni kule posti bana wengi sana Cutting bana. Vipi? Hii ya wapi? Au imekaaje? Hem tusikie kwanza tujue.
Afu hata mwenyewe waga sijuagi kwa nini, lakini nahisi ni kitu fulani tu hivi cha tofauti ambacho wanachokipata.
Okay.
Kitu cha kwanza ukarimu, nahisi ni sababu kubwa sana. Alafu pia sisi si wabunifu, tunagonga kila siku vitu vipya. Yani kila siku sisi tunazidi kuongeza uwezo kwenye jambo letu. Ndio maana tuna stick katika style moja. Yani style zetu sisi ukiziangalia kama inafanana, yani kama inakuja afu inakataa. Hatutii yale maile mae nini a. Lakini tunagonga humu kwenye nywele fupi. Ukitaka kuoga, hata ukiogea sabuni ya chumvi twenzetu. Sabuni ya uyoga twenzetu.
Wana wanawasifu sana bana, mmewapunguzia zile gharama za bebi, wigi la 150,000.
Ile mawigi ya milioni afu ndo mtu anatoka. Siku hizi wanakujaga wenyewe wanapamba alafu ndo wanaondoka. Yaani mtu anakuja simple. Anatoa tu hela yake ya ngama tu hapo, hela ambayo ya nini, hela ya kwendea tu sokoni ndogo hivi. Yaani kwenda kununua nyanya, vitunguu, karoti, anakuja nayo hapa Cutting Master, anawaka, akienda akiingia kwenye makeup. Usipime. Mtoto wa kike akinyoa alafu akapiga makeup, bro. Hujai kumuona?
Ndo namuona.
Sio poa mzee baba, yani ni hatari. Yani achana na hiyo kitu kabisa.
Haya bana, unajua ushawishi wenu nyewe mkubwa sana. Hivi ushai kupost zile picha zenu nini watoto kama wameng'aa afu mtu akashawishika, akaja akanyoa afu baadaye akaitoa msala na bwana wake. Ashakusimulia?
Wewe mzee umenikumbusha kitu. Ishatokeaga sio kana namna gani? Ishatokeaga dada mmoja hivi alinyoa, alikuwa nywele zake kama zimekatika hivi. Kwa nikamzungushia kama kiduara hapa kwenye nywele ilipokatika. Ile picha ilitembea sana, nafikiri kama like 3,000 sijui na mia ngapi. Mume wake akamwona, oya, yani we mpumbavu umeenda kunyoa, umekuwa star wewe, umekuwa nani?
Unajua kila anayekuja kunyoa hapa tayari star.
Sasa unajua mwanangu, Cutting Master yani ni kitu kikubwa. Iko hivyo. Kwa hiyo mwanangu, wewe umekuwa star. Yani wewe unaenda kunyolewa huko. Mimi natumia picha kwenye magrupu na watu wangu na watu na waheshimu. Sasa lakini simepostiwa kwenye kunyoa tu, kababa kamkamata kichwa kaanza. Kakwangua, unajua ile na kiwembe, utaamini. Yule dada amekuja ana mabutu mabutu hivi. Sasa hiyo kitu mbaya. Hiyo kitu hiyo. Da, yani natamani sana niseme kitu kwa sababu natamani sana watu waelewe kitu. Cutting Master ni brand ya vijana ambaye tunafanya kitu cha aina moja. Kitu fulani ambacho kilidharaulikaga, lakini sisi tumekuja kukipaisha. Tumekuja kukifanya kiwa na thamani kama vile bodaboda. Bodaboda leo hii mpaka bungeni wanazungumzia, lakini huwezi ukamsikia mbunge anazungumzia kuhusu kinyozi. Kwani asimzungumzie kinyozi wakati yeye mwenyewe pale alipo amenyolewa akapendeza? Huwezi ukavaa suti alafu kichwani uko rafu. No, hauwezi pendeza hata. Yaani haiwezi, yani ilete muonekano wote. Lakini ukiwa umependeza juu pembe nini alafu chini umetupia zako vitu vyako umewaka, inazidi kuongezea credit kubwa sana.
Unajua ni muonekano ule, ni muonekano wa mwisho kabisa kunyoa mzee, asikwambie mtu kitu. So tunataka tuipe thamani kitu yetu ambayo tunaifanya. Tunaipaje thamani? Ni kufanya kitu kizuri, kuzidi kujitangaza, kuzidi kujibrand. Nikikwambia kama juzi nimetoka mkoani, nimeenda Dodoma, nikaenda Manyara, nikaenda Arusha, nikamalizia Moshi. Bro, asikwambie mtu kitu. Yaani unafika mkoani kama star.
Hatari.
Yani unafika mkoani kama star, yani kwamba mtu I wish tu kwamba nimuone huyo Cutting Master nani, alafu unakuta chali moja wa kawaida, yani muuni tu, yani ukimwangalia muuni. Live nakwambia kweli mwanangu. Yani mtu anavyokuchukulia na ambavyo ulivyo ni vitu vile tofauti, lakini inatakiwa tufike huko ambapo wao wanataka sisi tufike huko. Unajua, natamani na mimi pia ipo siku niendeshe gari kali. Naelewa sina hata gari, lakini natamani siku niendeshe gari kali. Unajua familia yangu ishi vizuri, wanangu wasome shule nzuri ambazo yani wasome kama vile watoto wa fulani, unajua zile. Hayo ndio maisha ambayo sisi tunataka tuwafanye kwa kila kinyozi, yani kila kinyozi. Sasa unakuta kuna mtu mwingine bado analeta dharau na ile kitu. So vinakata, lakini tuishi humo.
Haina noma bana. Ameongea mambo mengi sana bwana Cutting, lakini pia ningependa tuishi pale kwenye upekee, yani upekee ule wa Cutting Master Saloons, umeona kujua kwamba ule upekee wao wenyewe wanafanyaje na nini, umeona, that's why wanakuwa the best in town.
Yeah. Sisi tuna upekee kweli yani, kwa sababu sisi hatuna wateja, sisi tuna wanafamilia. Yani sina mteja hata mmoja yani, labda mteja yule anayekuja leo au aliyokosea njia, lakini kila anayekuja anaposema kwamba anaenda kunyoa Cutting Master, anasema anaenda kwenye familia yangu, familia huru. Ndio maana wakija hapa mtu yuko huru. Chaji iko pale, anaweza akachomoa simu ya mtu akaiweka hapo, akachomeka simu yake chaji. Yuko huru kwa sababu ni familia, unajua the way tunavyoishi nao. Kila mimi napiga story na kila mmoja. Humu ndani kuna mtu anaitwa Musa the Baba, akiwa ananyoa mteja yani hawezi kukaa kimya, lazima apige naye mastori na
Huyo Musa yuko wapi? Apunge mkono.
Musa, unataka apunge mkono? Huyo Musa huyu hapa.
Huyo ndo bwana Musa bana. Mkija hapa huyo anawachekesha tu fresh.
Huyo tunamuitaga mikono mia.
Mikono 100.
Mikono mia.
Speed.
Mzee, yeah. Sio spidi. Yaani huyo jamaa sifa yake. Sifa ya kwanza akiwa anamnyoa mteja ametulia sana.
Tayari.
Anaga wenge baba.
Au sio? Haina noma.
Akisema ananyoosha na ananyoosha kweli.
Sasa.
Kwa hiyo so ni vitu ambavyo tunajaribu kuleta utofauti. Umeona kama hapa sasa hivi unazungumzia kwamba Cutting Master tuko tofauti na wengine. Tuko tofauti na wengine, ya of course, kwa sababu sisi ni wale vijana wa mtaani. Unanielewa? Ambao tulikuwa tunanyoa kawaida, tulikuwa tunanyoa wanaume. Kawaida kabisa tulikuwa tunanyoa kabisa wanaume kama wanaume. Lakini ikafikia mahali tukajikuta kuna miss fulani hivi inatokea, yani kuna wanawake wanakuja kunyoa, lakini ukitaka kumnyoa mwanamke mpaka sometimes unamshauri, wewe usinyoe bana, mbona nywele yako nzuri namna gani? Lakini mtu akwambia nimeichoka. Sio na akasema kumbe mtu akichoka nywele huwa anaweza akanyoa. Tunatafuta namna ya kuwafanya wanawake wanyoe. Ndio sababu ya kuifanya ikawa kwetu zaidi warembo wanawake. Alafu ukiangalia kwa upande wetu sisi, aina ya style tunazonyoa, tunanyoa style ambazo sio za kushout. Zile style ambazo mtu anaweza akaweka rangi. Zamani tulikuwa tunaweka sana rangi paka chini. Unajua? Yaani ile mtu nywele yote imeshatapakaa rangi, ikifikia time akija akitaka kubadilisha muonekano lazima nywele ikatike. Lakini sisi tukaja tukabadilishia muonekano kidogo, kuna virangi vya kupoa ambazo unaweza ukaingia nazo ofisini na nini, sio tena ikawa rangi tena, sio uhuni. Unanielewa? Ya, ndio maana unaona sisi tuko tofauti sana. Halafu pia tukazidi kutanua wigo kila siku katika staili yetu ile ile. Sisi hatutongro, tumewachia watu wengine wafanye pia, kwa sababu wako wanaofanya tumekuta wanafanya. Sisi hatuwezi kuingia kwenye mafani ya watu, kwa sababu mimi nikisema sasa hivi hapa nianze kutong, nitaingiza uzito sana, kwa sababu nitamtafuta mtu anayeweza kutong.
Kama umetuacha hivi.
Wewe huwezi kunielewa.
Na anaye kutazama hakuelewi.
Hapana. Mtu anayenitazama ananielewa. Ananielewa kwa sababu gani? Nikizungumzia kutong ni ile nywele za kuseti. Yani kuseti seti ile kuzichoma nywele na nini. Sisi siku hizi si hatufanyi kwa sababu tumeamua kustiki kwenye upande wetu sisi wa nywele hizi fupi fupi ambazo ukienda kuoga hata na sabuni ya unga Chuma inatoka OG. Yeah, iko hivyo.
Basi sawa bana, kinyozi wa kwanza kufanya ziara mikoani ni huyu hapa ambao unamtazama right now, na huyu ndo aliyethubutu kutoka Dar es Salaam na kuzunguka mikoa mingine. Hivi liwazo mzee, ulikuwa umekunywa nini?
Hamna mwanangu, kitu ambacho watu hawakijuagi. Wazo la kwenda mikoani halijaanza leo wala jana. Hili alikuwa wazo yani. Niliamua tu, nilijikuta tu nasema naenda mkoani kuanza kunyoa mkoani. Yaani ni kwamba naenda kufanya tour mkoani. Huwezi kuamini.
Ulikuwa ushapigiwa simu labda mbili tatu, unasema yes na wa moja mbili tatu naanzia hapa.
Niliona tu comment kama mbili tatu hivi za wateja, nikasema naenda kunyoa mkoani.
Mapokeo yalikuwaje?
Mapokeo yalikuwa huu ni mwaka wa tatu mfululizo mimi naenda mkoani. Matokeo ya mwaka wa kwanza hayakuwa poa kabisa. Nilipata wateja wanne tu sehemu kama Arusha. Nilipata wateja wanne. Jiulize, nilifikia hotelini, japokuwa mimi Arusha ni home, lakini kuna time kwamba kwa sababu sikwenda kwa sababu ya jambo fulani, so acha nifanye kama naenda kituatua nione itanikosti vipi. Nimeenda nikapata wateja wanne tu, lakini nikawapata wengine ambao walipenda kupitia wale wanne ambao niliwapata, unanielewa? Kwa hiyo nikapata wateja kama 10 na hivi, unanielewa? Lakini waliotoka Instagram ni wanne tu. Lakini baadaye kwa sababu kazi ni nzuri, nilikaa kama pale kama siku 4 kwa sababu nilikuwa natafutana nauli kabisa, yani kwa sababu hata nauli pia ilikuwa sina. Ikabidi kuna watu wakawa wanaelekezana wenyewe kwa wenyewe, bana nenda pale kuna jamaa anaitwa Cutting Master, Cutting Master, watu wakawa wanakuja. Mara ya kwanza, mara ya pili. Siku ya tatu nikapata afadhali, nikapata vinauli, nikageuka zangu. Mara ya pili kwenda ambayo nilikuwa mwaka 2019. 2019 nimeenda nikapata sehemu kama Arusha, nilipata wateja zaidi ya 70 mwaka jana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kupata watu 70 kwenye mkoa wa mtu ambaye wewe hufanyi kazi sio poa. Yeah. Dodoma mwaka juzi nilipata watu 8, mwaka jana nikapata si watu kama 40 hivi. Mwaka huu namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika nikaondoka na kijiji changu, alhamdulillah. Sio kitu kibaya, sisemi ni wangapi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nilisepa na kijiji kiukweli. Japokuwa kulikuwa kuna uswahili uswahili, lakini by the way hapakuwa na shida. Nimeenda Arusha, Arusha ni home. Wanaelewa balaa langu. Yaani sitaki kuzungumzia kuhusu Arusha kwa sababu Arusha ilikuwa ni balaa.
Cheza kwao.
Mcheza kwao utunzwa mzee, tumeondoka kila mtu, yani nimerudi hapa mjini kiuno nikifanya hivi kinauma mzee. Kila nikijionyesha na mimi hapa nyosheki. Kwa hiyo sio poa.
Alright. Kuna mtu wakati tunafungua labda tunasema ni Cutting Master Barbershop, anaweza kawa alibadili kabisa akasema achana nao bana, wananyoaga mastaa hizo saluni za gharama, si hatuwezi kwenda kunyoa. Maliza mchongo. Gharama ambazo zinatumika kunyoa hapa Cutting Master Barbershop kweli ni rafiki kwa wateja wako? Tumalizie hapo mchongo.
I say ukizungumzia gharama nayotoza Cutting Master kwa wateja wangu, unanielewa, na huduma nayoifanya ni vitu viwili tofauti.
Kwa nini?
Bro, mimi nafanya kazi kubwa kuliko unavyojua. Kumfanya mtu apendeze, brother, sio kitu kidogo. Huyu mwanamke ungemuona alivyokuja before huyu. Tunaongea ukweli. Tunaongea ukweli. Huyu mwanamke ungemuona alivyokuja before, simsemi. Huyu ni mimi ni mshikaji wangu namnyoa, huu ni mwaka wa tatu eh? Yeah, mwaka wa tatu namnyoa. Alikuwa ameshaeka dawa, ameshafanya, yani nywele ishakufa kabisa yani, alafu nikaifufua, alafu ndo anatoka, unamuona kwenye muonekano huo.
Hatari.
Yaani hapa na hatujamaliza hapa unajua. Natamani sana interview ingekuwa ndefu, mumuone atakapoisha atakuweje.
Na lazima tumuone, si ndio tunaendelea kumuona.
Haina noma, ngoja tuendelee na shughuli yetu.
Kwa bei ni rafiki of course.
Yaani bei ni bei fulani hivi ambazo ni za kawaida sana. Sawa? Mimi sinyoi kwa mteja kwa kutumia nini? Kwa kusema kwamba na kunyoa shilingi 2000, sijui black shilingi 2000, sijui nini shilingi 2000, nikifanya hivyo nitakuua bro. Unaelewa? Mimi nakurahisishia tu kwenye muonekano basi. Yaani rahisi tu, bei ni rafiki sana. Kama unahitaji kujua gharama zetu, karibu njoo ofisini kwetu utazijua gharama, lakini ni za kawaida sana. Huwezi kufanisha na watu wengine ambao wanafanya biashara mtandaoni.
Hatari.
Yeah.
Haina noma bana, tu jump kwenye posti ambazo unaposti sasa hivi. Kila ukiposti mzee 23. Kila ukiposti 23. Ingekuwa 13 tungesema birthday ya Fid Q. Sasa mzee 23 vipi?
Oh, ile tarehe 23 au sio?
Hebu iweke sawa bana, watu wanapata changamoto hivyo, wanashindwa kuelewa kuna nini kinaenda ku happen, what's gonna happen kuna tarehe 23 Cutting Master Barber Shop.
Najua maswali ni mengi sana, tuyamalize hapa hapo watu waweze kujua what's gonna happen tarehe 23.
We jamani, mbea sana mwanangu. Da! Kwa mwanangu umeenda kuchokonoa mpaka ukajua kuna kitu kinaitwa tarehe 23.
Mimi siishi tu kuangalia pisi bana, naangalia na caption.
Na caption. Yeah, of course pia ni vizuri sana watu kuaga kuna uaga wanasoma caption. Pia ngoja nikwambie kitu. Kabla sijakujibu swali lako, kwa sababu hilo swali zito ujue. Alijibiwi hivi hivi. Waga watu wana kawaida moja. Huwa mtu anaangalia tu picha pap anapita. Mimi caption zangu pia zinavutia sana.
Naona.
Yeah, yani mimi caption zangu mimi nikiamua kumsolola mtu namsolola. Ndio maana napendwa hata na wengi. Mimi sasa hivi sina hata wateja, mimi sasa hivi na watu wanaonipenda. Yani kama vile tunaelekea kutengeneza mashabiki.
Mzee huyu kupenda hapo nashtua wauni.
Live yani wananipenda kwa maana ya kwamba nawapa huduma nzuri. Unanielewa? Nawapa huduma nzuri, sio muuni, sigawi namba za wateja. Unajua kuna sauni zingine kama hivi unakuta sauni ambayo inaingiza mademo wengi, si ndio? Unaweza kukuta mtu ameomba tu namba, oya, naomba namba ya demo, unampa. Unaharibu biashara, Yani mwanangu unaharibu brand yani, yani kabla hujafika nikwambie, unaharibu brand yani kabisa live.
Tena huko nilikuwa nakuja huko. DM vipi huko mzee?
DM zangu, DM wana, yani DM kivipi sijakuelewa.
Si wana wakiona kwamba watoto wamepostiwa wanaona sasa hapa kumpata huyu master. Fanya mpango baba.
Mimi master kibao sana washakuja DM, brother. Brother, sasa unaambia bro, muangalie kwenye tag yake. Hujamtagi? Ah, nilimsahau. Oh, basi tuma hata namba, ambie tulia wewe boya nini wewe. Natoaje namba? Haiwezi mimi siwezi kutoa namba ya mtu bila ridhaa yake. Na wala hata kumuuliza kwamba wewe bana kuna mtu anataka namba yako, siwezi kumuuliza.
Hatari.
Siwezi kumuuliza kwamba eti kuna mtu anataka namba yako nimpe au nisimpe. Ah, we. Mimi sio kuadi. Yeah.
Middleman.
Mimi sio kuadi. Mimi ni bro, mimi ni mtu nayejiheshimu. Mimi na familia. Leo na familia yangu alafu nikawe kuadi wa mtu. Yaani mfano eti mwanangu huyu jamaa anataka sio namba ya fulani alafu nakupa ili unipe nini hela? Shilingi 10,000 20,000.
Mimi si mwanao kaka mtangazaji.
Au kaka mtangazaji, wewe ni kaka mtangazaji lakini kaka mtangazaji wewe za DM kwake.
Au sio? Haina noma, tumalizie 23 unanisaulisha.
Tarehe 23 bana. Wewe mwanangu wewe. Tarehe 23 bana kuna balaa nataka tulifanye.
Okay.
Tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie tuwe salama, tuifike hiyo siku salama kabisa. Tarehe 23 ni siku ambayo tumefanya uzinduzi wa Cutting Master. Kwa maana ya kwamba tulitoka kule wenyewe wana familia wangu wanaelewa, tukaja hapa tulipo sasa.
Alright.
Haina maana ya kwamba kule tulipotoka tulikuwa tumefunga, hapana, ila tulibahatika kutanua wigo. Yaani tukasema bana, sasa kuna haja ya kusogea town, kwenda kuwasogezea watu wetu huduma.
Alright.
Tumefika hapa, tushafika mjini. Yaani tunaita mwaka mmoja wa Cutting Master kuingia mjini.
23 mwezi wa 10.
23 mwezi wa 10. Hatuna no mwezi wa 10, ni mwezi wa 12.
Ngapi? Aha, 12.
Ni mwezi wa 12. Nimetoa muda mrefu sana wa kutosha sana kwamba ile ile tarehe ili tuweze kujipanga na nini na nini. Si unajua ule ni mwezi fulani wa ku happen, kufurahi kwa sababu ni mwisho wa mwaka na nini. Yeah.
Then kwa nini ikawa 23?
Kwa sababu ndio siku ambayo nilifungua ofisi yangu.
Oh. So inaenda ni mwaka mwaka kweli, sio ule wa kufoji.
Yaani sio kwamba mwaka wa kufoje na miaka 29, Yaani hiyo chuma yenyewe kabisa kwamba bana mwaka mmoja ni mwaka mmoja kama mtoto kazaliwa. Na hii naomba Mwenyezi Mungu ajalie iende mpaka wajukuu zetu waje waiendeleze hii miaka 50 ya Cutting Master, miaka milioni 4 ya Cutting Master. Itakuja kufika huko. Kipindi ndo makampuni makubwa yani. Si unajua nitakuwa tuote ndoto kubwa mzee. Haitakiwi usitamani kuwa mwezi, tamani sana kuwa jua. Ili neno alikuwa analipenda sana kulitumia Ruge Mutahaba. Anakuambia usitamani kuwa nyota, yani tamani kuwa jua, ili ukishindwa kuwa jua angalau uwe hata mwezi, sio uwe nyota. Nyota ni ndogo sana, ya mwisho hiyo nyota achana nayo, ustaa una maana.
Mbona sasa hivi tayari star na mashabiki.
Sio poa mwanangu. Yeah, of course ni hivyo.
Basi poa.
Kwa sababu kama kuna mtu ambaye anakwambia mimi nawapenda, napenda mnavyoishi, tayari yule ni shabiki yako. Sio tena mteja wako. Mtu anakuambia napenda mnavyoishi, mnaishi kwa ushirikiano, mnaishi mnapendana muda wote, story. Mpo wengi lakini hamgombani. Na ni kweli si tupo wengi sana. Tupo Zaidi ya wafanyakazi 20 na hivi. Tupo wangapi hapa ndani? Tupo 20 ngapi? Tupo watu 22. Maisha yanaendelea kwa sababu ya Cutting Master.
Big issue.
Yeah, alafu kuna mjinga mjinga mmoja anatokea huko anakuambia, watoto wa kishua hawa. Wakati mwanangu si wauni tunawaso. Alafu hatulali usiku yani kwa sababu tunatafuta maisha. Kuna mjinga mjinga anaona kama vile ni kitu rahisi tu, yani kama vile iliamka tu ikatokea tu kitu Cutting Master. Hajui kama watu hatulali, tunateseka, tushaenda yani tushazinguliwa sana, yani tushafanya mambo mengi sana yani. Acha kabisa bro. Tushataka kuachanisha ndoa, yani ndoa zetu wenyewe zilitaka kufa kwa sababu ya Cutting Master. Leo hii mtu anachukulia poa.
Haina noma bana. Surprise yoyote ama chochote ambacho kitafanyika tarehe 23 mwezi wa 12, lakini pia watu wajiandae vipi? Yaani kuna surprise yoyote labda?
I say mzee, hii tarehe 23 tukizungumzia tarehe 23, hiyo siku kwanza kutakuwa ni siku fulani special, ni kwa ajili yetu tu. Kama kuna matukio 10 Dar es Salaam yatakayofanyika kwa hiyo siku, tukio katika top 10 ya matukio 10 la Cutting Master lazima liwepo. Yani kama matukio ni makubwa, yani la Cutting Master lazima liwepo. Kama kuna matukio mawili la Cutting Master pia lazima liwepo kuwa kubwa. Kama kuna tukio moja litakalofanyika hapa Dar es Salaam ni la kwangu.
Au sio?
Nataka nifanye kitu cha tofauti sana. Nataka nifanye uzinduzi kwanza wa VIP, Mwenyezi Mungu akijalia. Kwa maana ya kwamba nizindue VIP kwa sababu kuna watu wanatamani sana. Kuwa wanatamani kupata huduma fulani lakini wanakuwa wanashindwa kutokana na mazingira. Mtu akija hapa anakuta labda bwana kuna watu mimi siwezi, afu mtu mwingine wanawake hawezi kwenda nao. Kuna sometimes viongozi wanakuja hapa wanashindwa kupata huduma kwa kujiachia kwa sababu ya mazingira. Sasa tunataka tuwatengenezee na cha kwao kidogo ambacho watakuwa wanajifichia na nini, tunanyoana vizuri ya. Na VIP yangu mimi itakuwa ya tofauti sana. Kwa sababu nadili sana na aina tofauti tofauti ya watu. Nataka nifanye iwe unaruhusiwa kuja na familia yako, yani kwa maana ya kwamba wewe, mtoto wako, mkeo, wote mnaweza mkuja kunyoa, wote mko VIP na shida. Yani mtu anayekusubiri ni ruksa kuingia naye ndani. Yeah, kwa ili kutengeneza mazingira fulani asije akamfanya mtu akakosa imani na ile huduma inaenda kutolewa pale. Umeelewa sio? Yeah.
Sawa bana, neno ambalo unaweza kuambia watu na wakasanuka pia kupitia mchongo wa leo na Mwendokasi TV.
Mimi nawaambia tu tarehe 23. Fuatilia caption zangu vizuri, fuatilia caption. Nisifanye sana hii interview ikawa ya tarehe 23. Hii interview ni siku tu ya kuzungumza majambo jambo yetu, lakini pia nakusanua kwenye mchongo wa tarehe 23. Kwanza picha linaanza, tutachinja ng'ombe wawili tu hapa, Cutting Master hapa.
Umechinjwa leo baba?
Sasa wewe acha uroho. Aya. Wewe unakuwa kama Baba Levo babangu. Umesikia?
Siku hiyo sasa eh?
Ni siku hiyo tu.
Nishtua.
Umesikia kula tu mzee umeanza kurusha rusha miguu. Umeona? Yaani design watachinjwa ng'ombe wawili hapa Cutting Master, Mwenyezi Mungu akijalia. Kwa sababu sisi si Wamang'ati, sisi tunapenda kula, sisi ni Wamang'ati. Ndio maana kila mimi sherehe zangu mimi waga napenda kuchinja mara mbuzi, mara kuku. Yaani mimi yani ipite hadi sijachinja. Ai. We. Kwa hiyo ni itachinjwa ng'ombe hapa kama mbili hivyo, tutakula supu, tutakula maini, tutakula mapupu. Tukitoka hapo tunakula nyama paka kichwa, tunakula paka ubongo, kwa sababu wako wataalamu wa kuchinja. Ushaonaga ndafu ya ng'ombe? Ndafu ya ng'ombe, yani ndafu ya ng'ombe, yani yule ng'ombe anatengenezwa mzima kama alivyo, hapo anakuwa ndafu.
Utamuona tarehe 23.
Umeona tarehe 23. Alafu pia nataka tukitoka hapo tunaweza tukaenda sasa kwenye jambo letu baada ya after party, yani tutafanya vitu vikubwa utaviona. Tusivihadisie sana maana havielezeki, ni vikubwa.
Haina noma bana. Huu ndo unyama ambao unapatikana Cutting Master Barber Shop kama kawaida, na nafikiri pia umeona na unyama mwingi pia ambao umeusikiliza na unaendelea pia kuuona. So hivi ndivyo ilivyo. Hiyo ndo sehemu ya kuwepo kabisa au vipi eh? Hivi ndivyo ilivyo, na ukiingia humu ndani bana penyewe pako fresh tu. Yani hewa ya kutosha na nini, so unaweza ukaja hapo ukapata huduma bora kabisa na hautajutia. Sawa eh? Mimi naitwa Kide the Best, KIWE the Best, na tarehe 23 navua kofia rasmi. You ready? Nyuma ya kamera naitwa John Monga JM, so stick with us. This is Mwendokasi TV, baby. We out.